Tukiongelea dancing, dancing ni sanaa, sawa? Na kwenye sanaa lazima uwe wa kipekee, lazima uwe na utofauti na watu wengine wanaofanya sanaa pia, especially katika dancing. So mimi nilichokifanya niliona nitafute upekee wangu, so nikachagua rangi hii hapa ya koti pamoja na hii mask, kwa sababu hii mask by that time ilikuwa ina trend sana. I don't think kama kuna mtu ambaye aifanana.
Pupuwa simida.
Yeah, so sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwa aifahamu.
Squid Game.
Kwa hiyo nikaona nitembee na upepo, umeona?
Okay.
Of course hakuna dancer yoyote ambaye anavaa hivyo on TikTok or any other platform, sijaona bado. Kwa hiyo nikaona hii ndio itakuwa upekee wangu na namshukuru Mungu.
Ah, that's nice. Kwa ni hiyo idea ni kwamba uliipata baada ya kuangalia series ya Squid Game.
Yeah, of course naweza nikasema hivyo. Yeah.
Okay. Wale ambao ndo unakuta ndo masharpshooter mule na nini na nini.
Yeah.
Okay. That's nice. Kazi yako ni kubwa na inaonekanika mitandao yote ya kijamii, sio mjini Instagram, sio mjini TikTok. Yaani wewe ni una trend kweli kweli. Ni msanii gani mkubwa sana hapa Bongo ushawahi kufanya naye kazi au unatamani, unawiwa kufanya naye kazi?
Yeah. Ah, okay. Kwenye issue ya wasanii nimefanya kazi na wasanii wengi. Sawa, wakina Dayo, Nandy, wakina Platform, Msami, yani wasanii wengi sana Bongo nimefanya nao kazi kubwa. Yeah. Na nahisi hata kwenye social media zangu pia nilikuwa nafanyaga na nilikuwa na post videos. So kila mtu alikuwa anaziona na kwa wale ambao wamewiwa kuona. Yeah.
Unawajua watu wanaitwa Topena Dancers
Topena.
kutokea Indonesia?
Hapana.
Yes, hawa watu bwana wanavaa kama wewe au hujajua?
Topena.
Yeah.
Sija, labda niwaone kwa picha, nikiwaona kwa picha then nitafahamu.
Yes, sasa ukaufuatilie, nikajua kwamba wewe ni dansa na nini, utakuwa labda unatizama na madansa wakubwa wakubwa wengine, lakini watu ambao ni mashabiki zako wanaenda extra, like usikute wewe bwana umewaiga wale wakina Topena dancers ambao wanatokea huko Indonesia.
Aha.
Una lipi la kuwaambia? Kwa sababu a lot of people wanadhani kwamba wewe umepata hiyo idea ya kuwa hivyo kutokea kwa hawa madansa kina Topena.
Hapana, hapana, hapana. Unapoongelea Topena ni Topena na unapoongelea Squid Boy ni Squid Boy. Sawa? Kwa hiyo ndo upekee wangu ambao naweza nikasema mimi ninao. Unapoongelea Topena maybe inaweza ikawa ni crew, si ndio? Also crew.
It's a crew.
It's a crew. That means kwamba wamekaa chini wakadiscuss, waka come up with an idea ya wao kufanya. So na mimi pia nikakaa chini nikafikiria, nika come up with an idea, nikaamua nifanye, na namshukuru Mungu mpaka sasa hivi kidogo nimepiga hatua kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Tofauti na kuvaa, maana umesema kuvaa kwako ndo kuna kutofautisha kwa namna moja na madansa wengine.
Ndio.
Kitu gani chengine ambacho kinakutofautisha? Yaani leo mimi nikikuweka wewe, nikimweka sijui Chino. Chino unajua alikuwa ni dansa eh?
Yeah.
Kabla ya kuwa mwimba muziki.
Ndio.
Nikikuweka Chino, nikimweka hapa na dada yetu hata Jonyigo au wherever madansa wengine wengine, nitakunote like wewe bwana una kitu chako wewe.
Ndio.
Ni kipi ambacho unahisi wewe kinakutofautisha kwenye uchezaji na madansa wengine?
Okay, tukiongelea utofauti wa kucheza, I mean utofauti wa unaotofautisha mimi na dancers wengine ukitoa mavazi, na yani hapo tunamaanisha kwamba appearance. Kuna kitu kinaitwa uwezo. Sawa? Yani kwa mtu anayenifahamu mimi hapa, akiangalia video zangu mimi atajua this is the guy. Hata leo hii nikishoot, nikitoa mask, najua wengi sana wafahamu sura yangu, lakini nikisema nitoe mask, sawa? Nikitoa mask hivi nikicheza, kuna watu ambao wanakuja kwenye, kuna account yangu nyingine ambayo ipo nimeificha kidogo, yani sio kwamba hamna mtu ambaye ananijua kama ni mimi. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakujaga kwenye comment pale, nakuta mtu amecomment, "Squid Boy kali." Unaelewa? Kwa hiyo nikiona comment hiyo maana yake mtu ananifuatilia. Kwa hiyo mimi kwamba na moves zangu ambazo mimi nikizifanya hivi, yani ipo tofauti kabisa na dancers wengine of course. Yeah, naweza nikasema hivyo.
What's your real name?
My real name is Calvin.
Yes.
I'm Calvin. Yeah. Kevo.
Kevo.
Yeah.
Calvin.
Yeah.
Kelvin. Kwa kifupi wewe Kevi.
Kelvin, okay. Let's say Kelvin. Okay, Kevi. Sasa tutafanyaje sasa?
Kwa kifupi wewe ni Kevi, sio Calvin.
Tuseme Kevi. Haya, Kevi. Ni Calvin lakini sasa inabidi niseme Kevi kwa sababu unajua wabongo, yani kibongo bongo ku pronounce Calvin.
Yaani wewe ni Kevi. Kwa tuna mambo mengi.
Ah, mambo mengi sana, yani muda hakuna kupoteza, hakuna.
Muda hatuna. Mimi nikuite Calvin.
Hivyo.
Kevi.
Yeah. Hauwezi ukawa mgumu afu ukatamka Calvin, ah, inakuwa uongo.
Okay.
Unaelewa? Yeah, hivyo. Kwa hiyo Kelvin. Naweza nikasema hivyo.
Una miaka mingapi sasa hivi Kelvin?
Sasa hivi na miaka 25.
25. Miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi? Na unajitizama sasa hivi ulivyo sasa, ndo huyu ambaye ulikuwa unamtarajia miaka 10 iliyopita?
Miaka 10 iliyopita.
Hapo una miaka 15 sasa hiyo.
Miaka 10 iliyopita of course nilikuwa nafanya dancing. Kwa wanaonijua naelewa. Nilikuwa nafanya dancing still, lakini nilikuwa tu na hopes kwamba maybe one day I will reach somewhere.
Okay.
Lakini sio to this level nilofika sasa hivi.
Ni level kubwa.
Lakini miaka 10 nyuma nilikuwa nafanya dancing pia. Kwa ambao wananifuatilia walikuwa naona, au ambao wananifahamu wanaelewa.
Okay.
Kwa hiyo nimefanya dancing tangia nipo primary. Tangia nipo la saba, nimeanza officially la saba pale. La saba, then form 1.
Sasa hiyo ni miaka 10 iliyopita na sasa uko hapa.
Yeah. Ndio.
Miaka 10 ijayo tukuone wapi au tutakuja kukuona wapi?
Miaka 10 ijayo, tunapoongelea miaka 10 ijayo maana yake hapo sasa tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ila kwetu sisi tunaweka zile, ndio tunaweka tu hopes.
Ndo tunataka kujua hopes zako, wewe unajihisi utajiona utakuwa wapi? Yani kwa wewe unachapa kazi, you are a hard worker, unapata madili kila siku unajifua.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa kwenye juhudi zako lazima mtu utakuwa unajiona baada ya miaka kadhaa, mimi bwana sitokuwa hapa, nitakuwa maybe dancer mkubwa California huko, nitakuwa dancer wa Davido, nitakuwa dancer wa Chris Brown. Sasa wewe unajiona wapi? Lazima you have to have a dream.
Yeah, my dream is to have a dance class in China. Kwa sababu China dancing inalipa sana.
Okay.
Yeah, compared to Tanzania. Tanzania maybe baadaye sana yani. Ila kwa sasa hivi dancing Tanzania naona sasa hivi ndo kidogo inakuja kuja, lakini dancing inalipa sana China. So my dream is to have a dance class in China. Yeah.
Okay.
Naweza nikasema hivyo.
Na ndo baada ya miaka 10 hapo mbele tutakukuta hapo China.
Even 5, kwa sababu we never know.
Okay.
Yeah.
Miaka 5 mbele mimi nikija pale
Sio mitano tu, hata mitatu. Kwa sababu yote ni mipango ya Mungu. Yaani tunapoongelea
kuna mipango ya Mungu na acha kumuingiza Mungu kwenye nani, kwenye haya mambo. Kuna mipango ya Mungu afu kuna mipango yako pia.
yeah, ndio.
Sawa? Wewe unapokuwa na mipango yako unaipeleka kwa Mungu.
Okay.
You request, yani Mungu nakuomba, sijui ndio maana tunasali.
Yeah, ni kweli.
Ninatamani kuwa hivi. Sawa? Japokuwa hata akiwa na mpango wake pengine anaweza kukuhurumia.
Ndio.
Unanielewa mpaka hapo?
Yeah.
Sasa usimuingize, yani just say wewe una hivyo.
Okay, so even 3 years to come.
Mfana touchline twangamabomu njaka nkara ba re bone njaka nkara ba re cave madima tlhaba cave mpahla ko botsa ka Doctor the Plug damano betha dimpahla.
Ah, say and relationship status yako.
Relationship. Complicated.
Complicated.
Yeah.
So you are in. Lakini ndio inazingua zingua.
I'm in, lakini complicated.
Okay. Tunataka kujua kuna changamoto gani ambayo unaipata sana kwenye kazi yako ambayo ni ngumu kutatulika. Yaani mpaka sasa umeizoea, ni changamoto, ni shida ambayo sasa ushaizoea kwenye kazi yako.
Changamoto nayoipata. Changamoto bwana ipo hivi. Kuna watu ambao before the fame, yani kabla hujapata fame, inawezekana ulikuwa nao karibu sana. Sawa? And after the fame watu wanaweza kukuportray kama vile una cycle kubwa sana ya watu, wakati haipo hivyo. Unajikuta unapoteza watu wengi mpaka wale ambao kwako walikuwa muhimu. Sawa? Sio kwamba wewe ndio unawatenga, ila wao wenyewe automatically tu wanajiisolate kwa sababu wanakuona unafanyaje, una cycle kubwa sana. Kwa hiyo it's like kama vile unavimba, wakati haipo hivyo. Kwa hiyo automatically unajikuta una cycle ndogo sana. Yaani kama mimi sasa hivi najikuta nina cycle ndogo sana ya watu. Kwa hiyo wale watu wangu muhimu yawezekana hata sasa hivi nishawapoteza sasa, na watu wapya kabisa ambao hata hawakuwa katika cycle yangu huko nyuma. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nahisi ambayo naiface mimi na watu wengine wenye fame. Sawa? Kwamba unajikuta yaani watu wanakuportray kama vile una cycle kubwa sana ya watu, automatically naona wanaondoka. Kwa hiyo unabakia wewe kama wewe. Kwa hata ukipata shida, ukimface mtu anaona kali kwa hivi, hapana, haiwezi kwa hivi bwana. Kwa hata msaada wenyewe nao pia unakosa vile vile. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana yani. Yaani kwangu mimi ni kubwa, nisiongee uongo.
Ishai kutokea ile moment umeenda kufanya kazi na msanii fulani, si ndio?
Yeah.
Ikatokea tu hajakulipa au mkapishana mkagombana. Yaani ile ugomvi like unajua.
Kwenye issue ya kazi na msanii, mimi nafanya kazi na msanii. Cha kwanza huwaga najiweka very professional.
Sawa? Yaani ninapomface msanii au msanii anaponiface mimi, huwaga najiweka very professional. Yaani kunakuwa na ule userious fulani hivi. Ikiwezekana namkutanisha tu na manager ili tu amalizane na manager, then mimi nafanya kazi moja kwa moja. Ushanielewa? Hiyo inakuwa rahisi sana hata ile kukutana na msanii na kuwekea masiala masiala hapa na pale. Sio, ushanipata hapo?
Inakuja inakataa.
Kwa hiyo ugomvi na wasanii haujawahi kutokea kwa sababu mimi nipo serious sana kwenye kazi za watu.
Okay.
Labda challenge inakuja sehemu moja, challenge ambayo mimi naiface mimi kwa wasanii. Unakuta msanii anakwambia I have a project, you have to do it, I will pay you this amount. Sawa? Nitakulipa kiasi fulani, kwa hiyo nakuomba ufanye. Sasa mwingine anaweza kwambia ufanye, then kazi uiweke kwenye draft. Nikiongelea draft inamaanisha kwamba ufanye kazi then mimi nitakulipa. Sawa? Kwa hiyo unakuta unatumia cost nyingi, unaenda kushoot. Ukishamaliza kushoot katika, I mean, siku ikifika ya kutaka kupost, unaweza ukamtext akakwambia ah, nimepata excuse hivi na hivi na hivi, au akutext akujibu kabisa hata message yenyewe. Kwa hiyo unakuta unatumia cost nyingi sana, umeshoot video, umefanya vitu vingi, alafu at the end
Huyo unaweza msanii gani ambaye ishe kutokea hivyo?
kumtaja itakuwa ngumu sana kwa sababu hamna, haipendezi, haipendezi.
Tudokeze.
Sisi ni binadamu, umeona eh? Kuna maisha baada ya kamera. Unaelewa? Kwa hiyo kumtaja sitomtaja, lakini of course ilikuwa challenge sana.
Okay.
Sasa kuna huyu msanii ambaye ilitokeaga kama hivyo, ndio maana mimi huwaga nachukuliaga tu poa, kwa sababu kuna msanii ilitokeaga kama hivyo, lakini baada ya kama mwezi hivi akaja akaniambia mwanangu alipata matatizo. Nikapotezea, akanitumia video. Ile video ilinisikitisha sana kwa sababu mwanangu alikuwa hospitalini amelazwa, ni noma sana. Yani kwa nikaona, nikajifunzaga tu pale, nikaona maybe labda msanii anaweza akawa ameface challenge fulani fulani fulani.
Changamoto zinatokea.
Yani changamoto zinatokea kwa sababu sote ni binadamu. So unapotezea tu, ikitokea kama hivyo, sema nimejifunza, sasa hivi sifanyi kazi bila malipo kwanza. At least basi alipe hata half of the cost. Yani kwamba yani mambo mengine yaendelee ili nitumie hata kwenye cost zangu ya mimi mwenyewe.
Then ndo mambo mengine yaendelee. Nikirejea nyuma hapa, nimetoka kuuliza swali ya kwamba miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi na sasa hivi unajiona vipi na miaka 10 ijayo utajiona wapi? Hili ni swali ambalo nimetoka kuuliza nyuma kidogo.
Ndio. Ndio.
Ukaniambia ya kwamba ukanijibu ya miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi, lakini miaka 10 ijayo ukaniambia hiyo 10 ijayo kabla haijafika 10 mimi nitakuwa nishatimiza ndoto yangu.
Inshallah. Yeah.
Ehe, ndani ya miaka 3 tu mnipe kwamba mimi nitakuwa nimefungua darasa China la kudance.
Yeah.
Ni ndoto kubwa sana sana, si unanielewa?
Sana. Sana.
Kwa sababu unaenda kufanya kitu ambacho kwanza unaenda kufungua darasa katika nchi ambayo sio yako, you need a lot of vibali na nini, process ni nyingi, visas na nini na nini na nini na nini. Nikiangalia madansa wengi, kwa mfano kama vile Angel, sijui unanielewa, juzi tulimuona yuko Marekani huko, kaenda kwenye madarasa kujifunza, kujiongezea ujuzi, maybe apate matenda makubwa makubwa na nini. Wewe haijawahi kukuingia hiyo akilini like I just wanna go labda London, nataka nikajifunze kucheza and I have to learn more, yani uongeze madini zaidi, kwa sababu you're a good dancer, lakini kuna ile extra. Haijawahi kutokea hilo kuliwaza kichwani kwako like I have to learn more, labda nijiongeze na nini ili fursa ziwe nyingi?
Exposure namaanisha, si ndio?
Ndio hivyo kujiongeza sasa.
Yeah, sasa kwenye kusafiri tunavyoongelea Angel Nyigu, Angel Nyigu ni mtoto wa kike. Sawa. You never know, kwa sababu mwanamke ana nafasi kubwa sana katika media. So media tu. Yaani hata kwa maisha tu ya kawaida ni ipogi hivyo yani. Kwa hiyo ukipiga hesabu wewe mwenyewe ukikaa ukifanya research, ukiangalia dancers wa kiume waliotoka Tanzania kwenda kuinvest nje, sidhani kama wanazidi wawili, kama sio mmoja. Ambaye huyo mmoja ni Petit Afro, sidhani kama kuna zaidi ya huyo.
Okay.
Sidhani. Petit Afro ni Mtanzania. So na hata kama sio Mtanzania I don't know, lakini najua ni Mtanzania, ni Bongo. Kwa hiyo sidhani kama kuna dancer wa kiume alitoka Tanzania akaenda kainvest nchi za nje. Sidhani. Hiyo ni challenge ambayo sisi huku tunaiface kwa sababu Tanzania bado hatujapata ile, yani dancing haijapewa kipaumbele. Na kama ingepewa kipaumbele, that means kungekuwa na sponsors, kungekuwa na yani endowments nyingi sana zingekuwepo kwenye dancing. Automatically watu wangekuwa na flight. Easy. Sasa basi, ili upate nafasi hiyo inabidi ufanyaje? Cha kwanza inabidi uweke bidii, sawa? Alafu ukiachana na bidii, inabidi ujichanganye na watu sana na ufanye vitu ambavyo vinaonekana.
So poa.